Ndio huko atakuletea magonjwa. Asipokula nyumbani akashiba, ataenda tu huko majalalani, ataokota maugali yaliyotupwa humo mitaloni. Halo? Ni sawa na mtu aliye na kiu, hajanywa maji, ana siku mbili, ana siku tatu, ana kiu ya kufa. Eti wewe utaanza kumwambia usinywe maji yasiyochemshwa, utapata typhoid. Sijui wewe usinywe maji ya mferejini. Hiyo typhoid na kipindupindu ni mbele kwa mbele. Nakwambia akiyaona maji yaliyo mbele yake, hata kama ni ya mtaroni atakunywa, hata kama ni maji ambayo hayajachemshwa atakunywa, kidhi kwanza mahitaji ya kiu yake. Mambo ya kuna typhoid itajulikana mbele. Kwa ukimnyima mume wako, my friend, ataenda huko ataokota. Hata kama nyumbani atakuja amejikaza, anajifanya kama mtakatifu, lakini ukimnyima, mimi nataka nikwambie, ni wanaume wachache sana ambao wanaweza kuendelea kuvumilia. Wengi atatoroka, ataenda nje, atalamba asali, atafuta mdomo wote, utafikiri mume wako yuko salama, kumbe hayuko salama, analamba asali huko vizuri tu. Bahati nzuri ama mbaya, akienda huko nje asali ziko bwelele. Yaani wakati wewe unabania, unakazia kazia, akikutana huko na suria, masuria kwanza wanaombaga game.